Yangu siyawezi, nakuhitaji Bwana, maana ninajua ni mapito haya ya dunia, ni mapito ya dunia ndugu, yatapita. Ndiyo maana siogopi, ndiyo maana sirudi nyuma, haya ni mapito. Ndiyo maana siogopi, ndiyo maana sirudi nyuma, haya ni mapito. Haijalishi umepitia nini, kweli mzigo wa maisha umekulemea, we ndugu, unahisi kwamba umeubeba ulimwengu mabegani mwako, unahisi kwamba hakuna yeyote ambaye anakujali. Hayo yote ni mapito, ndugu, ni mapito. Mwisho wa safari ni raha kweli isiyoelezeka. Tutatazama na kusema kwamba yale yote tulishinda, alituwezesha Mola wetu kuyashinda. Ni mapito, ni mapito hayo, mimi siogopi, ninajua ni mwovu shetani ataka kuniangusha. Ni mapito, ni mapito hayo, mimi siogopi, ninajua ni mwovu shetani ataka kuniangusha. Mara nyingi moyo wangu umejawa na giza, sioni mwanga wowote, nakosa tumaini. Mara natamani mimi hata kukata kamba, ili nisione machukizo ya ulimwengu. Mara Bwana wangu aniambia, tulia e mwanangu, ni mapito, hata mimi niliyapitia tena magumu zaidi yako, ni mapito. Mara Bwana wangu anituliza moyo na kuniambia, mwana wangu tulia, kwani hata mimi niliyapitia kama hayo yako nikashinda. Ni mapito, ni mapito, ni mapito. Ninajua akiwa mbele zangu Bwana mimi nitashinda. Aniongoza, anituliza moyo, naye ananifariji. Mimi nitashinda, ninajua haya ni mapito. Wewe utashinda, wejua haya ni mapito. Sisi tutashinda, tujue kwamba haya ni mapito. Sisi tutashinda, tujue kwamba ni mapito.
Mpenzi mtazamaji, na kukaribisha katika sabato hii ya leo, wakati ambapo tunaendelea na maombi yetu ama mahubiri yetu ambayo tumekuwa tukiguzia maombi. Na kabla tuingie katika mahubiri ya leo, mahubiri ya sabato hii ya leo, ningependa tuweze kupata ombi. Na tuombe. Baba na Mungu wetu, wewe uishie milele zote, wewe pekee usiyepatikana na kifo, wewe pekee uliyetupenda na ukatutolea mwanao wa pekee Yesu Kristo akafa kwa sababu ya dhambi zetu. Tuna wingi wa sifa na shukrani wakati huu, masaa haya matakatifu, wakati ambapo unaenda kunena nasi.
Basi nena nasi kwa sauti ya upole, ukaweze kututibu na ukaweze kutuponya magonjwa yetu ya kiroho na ya kimwili, na tunaposikiza Mungu wa mbinguni ukaweze kutupea furaha. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba. Amina.
Ewe kanisa, kanisa la siku za mwisho, we umepimwa kwenye mizani ya Mungu, umeonekana umepungukiwa. Fahamu kuwa kanisa la mwisho wamuasi Mungu wako. Fahamu kuwa kanisa la mwisho wamuasi Mungu wako. Ukweli unao kanisa la mwisho, mbona waishi kinyume na matakwa ya Mungu? Hukumu yaja imekaribia, watu wataangamia. Ewe kanisa la mwisho, kweli unafanya nini? Bwana atakuuliza, mlinzi ukutani ulifanyaje? Hebu inuka, eleza neno, hukumu imekaribia. Bwana atakuuliza, mlinzi ukutani ulifanyaje? Hebu inuka, eleza neno, hukumu imekaribia. Wewe ni mlinzi uliye kutani, unalo jukumu kuwaonya watu wasiangamie kwenye dhambi zao. Kumbuka damu yao itadaiwa mikononi mwako. Kumbuka damu yao itadaiwa mikononi mwako. Ukweli unao kanisa la mwisho, mbona waishi kinyume na matakwa ya Mungu? Hukumu yaja imekaribia, watu wataangamia. Ewe kanisa la mwisho, kweli unafanya nini? Bwana atakuuliza, mlinzi ukutani ulifanyaje? Hebu inuka, eneza neno, hukumu imekaribia. Bwana atakuuliza, mlinzi ukutani ulifanyaje? Hebu inuka, eneza neno, hukumu imekaribia. Mbona twatengana shambani mwa Bwana, twampa shetani nafasi miongoni mwetu. Hebu tushikane mikono, tuinuane, tufanye kazi ya Bwana kwa pamoja, taji tutavikwa. Tufanye kazi ya Bwana kwa pamoja, taji tutavikwa. Ukweli unao kanisa la mwisho, mbona waishi kinyume na matakwa ya Mungu? Hukumu yaja imekaribia, watu wataangamia. Ewe kanisa la mwisho, kweli unafanya nini? Bwana La mwisho, mbona waishi kinyume na matakwa ya Mungu? Hukumu yaja imekaribia, watu wataangamia. Ewe kanisa la mwisho, kweli unafanya nini? Bwana atakuuliza, mlinzi ukutani, ulifanyaje? Hebu inuka, eleza neno, hukumu imekaribia. Bwana atakuuliza, mlinzi ukutani, ulifanyaje? Hebu inuka, eleza neno, hukumu imekaribia.
Tumekuwa tukiangalia maombi na tumekuwa hasa tukiangalia watu ambao wamekuwa ni watu wa kujifunza kupitia kwao, watu ambao walikuwa ni wajasiri wa maombi katika Biblia. Siku hii ya leo ningependa tuweze kuwa na mahubiri ambayo yatakuwa bado yanaegemea jambo hilo la maombi. Mahubiri ya siku hii ya leo, mpendo wa mtazamaji, yanatoka katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 22. Kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 22. Pale utapata hadithi ya mtu mmoja mcha Mungu ambaye jina lake aliitwa Abrahamu. Abrahamu tunamjua kama baba wa wote wenye imani. Labda kabla niingie katika sura hiyo ya 22 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14, ningependa niweze kukupea labda muktadha wa hadithi hii ya Ibrahimu ili tunapoendelea ukaweze kuelewa jambo hili kwa undani. Ibrahimu aliweza kuitwa pale na Mwenyezi Mungu katika sura ya 12 kitabu cha Mwanzo, wakati ambapo Mungu alitaka kujitafutia ama kuanzisha uzao ambao ni uzao maalum, wakati ambapo Mungu alitaka kuanzisha injili yake kwa njia ambayo ilikuwa ni njia maalum sana. Ibrahimu akaweza kuitwa pale katika Mwanzo 12. Lakini Ibrahimu alipoitwa pale na Mungu na kuambiwa aende katika nchi nyingine ambayo ilikuwa ni nchi haijui, Ibrahimu aliweza kufuata maagizo hayo. Lakini Ibrahimu alikuwa na shida zake za kipekee, kama jinsi ambavyo hata sisi tunapofanya mambo, tunapofanya kazi zetu na hata tunapomtumikia Mungu, huwa kuna zile shida zetu ambazo ni za kipekee, na wakati mwingine tunaomba Mungu, tunatamani kama anaweza kusikia ombi hilo na kulijibu. Basi ukiangalia katika sura ya 15 utakuta kwamba pale Ibrahimu aliweza kutoa ombi, hata kama Mungu unanituma, hata kama unaniambia niondoke katika nchi yangu niende katika nchi nyingine, lakini Mungu nina jambo lingine. Hata kama Mungu unaniambia kwamba utanibariki na uzao mkuu, Ibrahimu akamwambia Mungu, nina jambo ambalo ningetaka Mungu unijibu, ama nina ombi. Ibrahimu akamwambia Mungu, sasa nitafanyaje hata ukinipea dunia hii yote na uzao ambao umesema utanipea, itawezekanaje wakati ambapo mimi Ibrahimu sina uzao wangu? Ama itawezekana aje ingawa kwa sababu mimi Ibrahimu sina mtoto ambaye nimejizalia mwenyewe. Basi Ibrahimu akawa na shida hiyo, ama akawa na ombi hilo mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukiangalia pale katika hiyo sura ya 15, Mungu aliweza kumwambia Ibrahimu, akamwambia kwamba usiogope Ibrahimu, mimi mwenyewe nitakujibu ombi hilo, nitakupa mtoto ambaye atatoka katika mwili wako, ama mtoto wako ambaye atakurithi. Ibrahimu wakati huo alikuwa na mashaka, maana alidhania labda mwenye atakayemrithi angekuwa ni yule Eliezeri Mdameski ambaye alikuwa ni mtumwa. Basi Mungu akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, nimekuhakikishia ombi lako nitalijibu. Lakini tutaona kwamba Ibrahimu ombi lake ambalo aliweza kuliwasilisha mbele ya Mwenyezi Mungu ilibidi asubiri na angoje kwa muda mrefu. Ibrahimu akaendelea na kusubiri. Basi katika sura ya 22 ambapo mahubiri yetu yanatoka, hapo ndipo sasa utakuta kwamba Mungu Kuja kumtembelea Ibrahimu wakati ambapo tayari amemjibu Ibrahimu ombi lake. Sura 21 Mungu tayari amempatia Ibrahimu mtoto ambaye ni Isaka. Lakini sura ya 22 sasa Mungu anamtembelea Ibrahimu tena. Hebu tusikie Mungu anamtembelea Ibrahimu akiwa na wazo gani. Kabla tuingie ndani, nataka nikutahadharisha mpendwa mtazamaji, kwa sababu tumekuwa tukiwasilisha maombi mbele ya Mwenyezi Mungu. Nataka nikuhakikishie, nikuambie kwamba unapoomba Mungu, naweza nikakuhakikishia kwamba Mungu atajibu ombi hilo kwa njia moja ama nyingine. Lakini swali ni je, wakati ambapo Mungu atakutembelea, je, wakati ambapo Mungu atakuja akiwa amejibu ombi lako na kuzungumzie, sijui wewe utajibu kama Ibrahimu ama utakuwa mtu wa kukataa. Hebu sikiza jinsi ambavyo Mungu anamwambia Ibrahimu katika sura 22 mstari wa kwanza kuendelea. Kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, "Ee Ibrahimu." Naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Hebu sikiza mpenzi mtazamaji, Mungu anapokutana na Ibrahimu wakati ambapo Mungu tayari amejibu ombi la Ibrahimu, Mungu anakuja kwa mara nyingine, anamzungumzia Ibrahimu, anamwambia, anamuita, "Ee Ibrahimu." Naye Ibrahimu akajibu akasema, "Ee Bwana, mimi hapa." Maneno hayo ya Ibrahimu hasa ninapoiangalia kwa undani, ninaona kwamba ni maneno ya kusema kwamba ee Mungu, niko hapa na ninakusikiliza, useme na yote utakayosema basi mimi nitatekeleza. Ibrahimu akamsikiliza Mungu hata kama Ibrahimu tayari alikuwa amepata jibu la ombi lake ambalo ilikuwa ni ombi la kupata mtoto. Lakini wakati huu sikia, Mungu anakuja sasa na ombi lake pia. Mungu anamkutana na Ibrahimu akiwa na ombi lake pia. Mpenzi mtazamaji, ningetaka siku hii ya leo nikukumbushe kwamba Mungu pia anakuaga na maombi. Mungu pia anakuaga na ombi lake. Sio wewe tu ambaye unamuomba Mungu. Wewe unaweza kumuomba Mungu na akajibu, na kwa hakika Mungu atajibu maombi yako. Lakini nataka siku ya leo nikwambie kwamba Mungu pia anakuaga na ombi lake. Sasa katika Mwanzo 22 mstari wa kwanza kuelekea, tunaona kwamba Mungu baada ya kujibu ombi la Ibrahimu na kumpea mtoto Isaka, Mungu anakuja sasa kukutana na Ibrahimu tena. Mungu sasa akiwa na haja, Mungu akiwa na ombi. Mungu akamwambia Ibrahimu, ninakuomba Ibrahimu, Ibrahimu, mchukue mtoto wako, mchukue mtoto wako umpendaye, uliyempea jina ukamuita Isaka, uende na yeye katika mlima wa Moria, mahali ambapo uende na yeye katika nchi ya Moria. Hakika Mungu hasa hakumwambia Ibrahimu ni mlima gani, lakini alimwambia uende na yeye mpaka nchi ya Moria, nchi ya Moria. Halafu ukishafika pale, mimi Mungu nitakuelekeza mlima ambao utanitolea kafara, na kafara ni huyo mtoto wako umpendaye, naye Isaka utamchinja kama kafara ya kuteketezwa. Hebu sikiliza mpenzi mtazamaji, kwamba Mungu anakutana na Ibrahimu akiwa na ombi ambalo pia ni ombi la kushtua, ambalo ni ombi la ajabu. Anamwambia Ibrahimu, sasa Ibrahimu, nilikupea maombi yako nilijibu, lakini sasa nimekuja mimi Mungu wako Ibrahimu. Na Mungu anapozungumzia Ibrahimu, Mungu anaingia kwa undani, hataki Ibrahimu afanye makosa, maana tunajua kwamba Ibrahimu alikuwa na watoto, ama hakuwa tu na Isaka. Ibrahimu alikuwa na mtoto mwingine ambaye alikuwa amepata na yule mjakazi ambaye ni Hajiri. Ibrahimu alikuwa na mtoto mwingine ambaye alikuwa amepata na yule mjakazi. Lakini Mungu anapokutana na Ibrahimu, hataki Ibrahimu afanye makosa. Anamwambia vizuri Ibrahimu, ninataka sasa uweze kumchukua yule mtoto wako, yule ambaye umpendaye sana, yule ambaye ni wa kipekee, yule ambaye umemuita Isaka, na utakapomchukua mtoto huyo uende naye katika nchi ya Moria, katika mlima ambao nitakuelekeza Ibrahimu, na umtoe kafara huyu mtoto. Jambo hilo Mungu anasisitiza, kwa sababu Mungu anapokuja anataka kujua kwamba je, wakati ambapo tunapokea majibu ya maombi yetu, wakati ambapo tumeshapata majibu ya maombi yetu, je, tunaingia katika upendo wa majibu haya? Unapopewa kipawa na Mungu, tuseme labda ulikuwa unaomba Mungu akupe gari, Mungu akakupatia hiyo gari, halafu sasa Mungu anakuja, anakujaribu, anataka kujua, je, umependa hiyo gari kuliko yule aliyekupea hiyo gari? Hilo ndilo swali kubwa sana ambalo linajitokeza katika kitabu cha Mwanzo 22 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Mungu anamkujia Ibrahimu sasa akiwa na ombi lake la kipekee, anamwambia sasa, huyo mtoto ambaye unampenda sana Isaka, ambaye ni mtoto wa kipekee, ningependa uweze kunitolea huyo kafara, ukaweze kumchinja huyo mtoto. Lakini Ibrahimu aliposikia jambo hilo, hebu tusikie kama Ibrahimu alisema, la hasha Mungu, siwezi nikakupea huyu mtoto ambaye ni mtoto wangu wa kipekee, mtoto ambaye nipendaye. Siwezi nikakutolea mtoto huyu Mungu. Labda useme nikutolea huyu mwingine ambaye nilipata na yule mjakazi. Labda hebu tusikie kama Ibrahimu aliweza kutoa makataa, ama Ibrahimu alisikiza neno la Mungu na kufanya kama jinsi ambavyo Mungu alikuwa ameamrisha. Biblia inasema mstari wa 3 kuendelea inasema, Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Hebu kwanza, mpenzi mtazamaji, nikuambie jambo moja hili ambalo linafaa ulielewe kwa zaidi, kwamba wakati ambapo Mungu anakuita, wakati ambapo Mungu anakupea jukumu, na hasa wakati ambapo Mungu ameshajibu maombi yako, Mungu anaweza akaja na ombi lake ambalo ni ombi linahitaji imani hata zaidi ya imani ambayo uliokuwa nayo wakati ambapo ulikuwa unafanya maombi yale ya kwanza. Sasa wakati huu Mungu anamwambia Ibrahimu uende katika nchi ya Moria, lakini Mungu hamwambii Ibrahimu ni mlima gani ambapo Ibrahimu atamtoa kafara yule mwanae. Mungu anamwambia wewe anza safari Ibrahimu, chukua mtoto na uanze safari kuelekea nchi ya Moria, lakini mlima mahali ambapo utatoa hiyo kafara, ukifika pale mimi ndio nitakuonyesha ule mlima. Basi ilihitaji imani ya ajabu, ilihitaji imani ya kipekee ili Ibrahimu aweze kuyaelewa na kuyafuata maagizo ya Mungu kadri Mungu alivyotaka. Basi hapa tunaona imani ya ajabu inahitajika, imani ambayo tunaweza kusema ni imani ambayo inazidi hata imani ambayo Ibrahimu alikuwa nayo wakati ambapo alikuwa anafanya lile ombi la kwanza. Sasa Ibrahimu akaanza safari akielekea nchi ya Moria, lakini hajui mlima ni gani. Ilihitaji imani ya kipekee. Hebu sikiza, wakati ambapo Ibrahimu alipofika pale, katika mstari wa 5 Biblia inatuambia kwamba, ama mstari wa 4 pale, siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Na mstari wa 5 inasema Ibrahimu akaambia vijana wake, akawaambia hivi, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Hebu sikiza sasa, Ibrahimu sasa ameanza safari. Ameanza safari akiwa na Isaka ambaye ndiyo kafara ambayo Mungu amedai. Na ameanza safari hii pia alikuwa na vijana wafanyikazi ambao walikuwa wamsaidie katika hii safari. Basi Ibrahimu akaanza safari pamoja na punda wake. Walipofika siku ya tatu ilipofika, Ibrahimu akaangalia, akatazama, akaona mahali ambapo Mungu alikuwa amemtuma. Ibrahimu alipotazama hivyo, basi akaangalia hawa vijana wawili akawaambia, sasa nyinyi bakini hapa, maana mimi na kijana lazima tuende katika mahali ambapo Mungu anataka tukutane. Nyinyi kaeni hapa na hawa punda. Kuanzia hapa ni mimi na Isaka na Mungu wangu. Basi nataka nikuambie hata katika maisha yako ya imani, mpenzi mtazamaji, kuna mahali utafika katika maisha yako. Watu wengine sio watu wa kupanda nao katika mlima wa Mungu. Watu wengine sio watu wa kupanda nao katika mlima kwenda nao katika nchi ya Moria. Watu wengine ni watu ambao wanaweza wakakukwaza, ukakosa hata wakati wa kumuomba Mungu, ukakosa hata nafasi ya kusoma neno la Mungu, ukakosa hata nafasi ama upendo wa Kuifanya kazi ya Mungu. Ndio maana Ibrahimu alipofika mahali pale katika ile siku ya tatu, akawaambia wale vijana wake, wale wafanyikazi wake, akawaambia nyinyi kaeni hapa pamoja na punda, lakini mimi na mtoto Isaka tutapanda kule juu na tutaenda kumwabudu Mungu na tutarudi hapa baadaye. Basi akawaacha pale. Katika maisha yako mpenzi mtazamaji, nataka uweze kujiuliza, kuna jambo labda linakukwaza, linakufanya wewe ukose kupanda katika mlima ama kuenda katika nchi ya Moria. Kuna jambo linaweza kukufanya ukose kukutana na Mungu. Na kabla sijaendelea sana, wacha nikwambie mlima ni ishara. Wakati nyakati za Agano la Kale, mlima ulikuwa ni mahali ambapo Mungu alikuwa anajitokeza. Mlima ni mahali ambapo Mungu alikuwa anakutana na watu wake. Wacha Mungu walikuwa wanakutana na Mungu katika mlima. Mlima ni ishara kwamba kuna uwepo wa Mungu. Na sasa unapoona mlima huu ni kwamba kuna ibada ya kipekee ambayo itafanyika pale. Nawe pia tuna milima hata katika maisha yetu. Labda kuenda kanisani kuabudu Mungu ni kukutana na Mungu katika mlima. Labda kujifungia katika nyumba yako na kuzama katika ombi, kupiga dua mbele za Mwenyezi Mungu, hapo ndio unapokutana na Mungu katika ule mlima. Labda kujipea nafasi ya kusoma neno la Mungu na kuweza kulisoma vizuri na kulielewa na kujitoa katika kazi ya Mungu, hapo ndipo unapokutana na Mungu katika ule mlima. Lakini kunaweza kuwa na watu ambao wanakukwaza. Kunaweza kuwa hata sio watu tu, kunaweza kuwa na vitu ambavyo vinakukwaza. Kunaweza kuwa na mawazo ambayo yanakufanya usiweze kusonga mbele kuenda kukutana na Mungu katika ule mlima. Basi ninataka nikwambie kama jinsi ambavyo Ibrahimu alifanya. Ibrahimu alijua kwamba watu wengine hawawezi kupanda nasi katika mlima. Watu wengine wanaweza kubaki wakae na punda pale. Halafu sisi tukitoka katika mlima tunaweza tukashuka, halafu baadaye tutarudi nyumbani. Nataka nikwambie katika maisha yako ya maombi, katika maisha yako ya imani, mpenzi mtazamaji, itabidi watu wengine, sio kwa ubaya, sio kwa madharau, lakini itabidi watu wengine ambao wanakukwaza, ambao wanakuvuta usiweze kusonga mbele na kuweza kukutana na Mungu katika mlima, itabidi watu kama hao waweze tu kubaki pale chini, kama wale vijana walibaki na punda. Wafanye hiyo kazi ya kuangalia wale punda, na pia ni kazi nzuri. Lakini kazi unayoenda kukutana na Mungu pale mlimani ni kazi ya ajabu, ni kazi kubwa, na ni kazi ambayo haiwezi zuiliwa. Nataka ujifunze na Ibrahimu. Ibrahimu alijua kwamba wakati ambapo Mungu amekuita, saa zingine Mungu anakuwa amekuita wewe peke yako. Saa zingine Mungu labda amekuita wewe na familia yako. Saa zingine Mungu labda amekuita wewe na mke wako. Labda saa zingine Mungu amekuita wewe peke yako, wewe na kafara yako. Sijui ni kafara gani ambayo unaweza kuwa nayo. Sijui ni kafara gani ambayo unaweza kuwa nayo. Sijui ni kwa nini. Ama tunaweza kufikiria tujiulize, ni Ibrahimu na Isaka na wale vijana wawili walipokuwa wanatembea, walipokuwa wanaenda katika ile nchi ya Moria, ni mazungumzo gani ambayo yalikuwa yanaendelea pale? Sijui, Biblia haisemi, lakini si vibaya kufikiria labda Ibrahimu alijua kwamba kuna mazungumzo ambayo yanaweza kuendelea pale yakafanya lile ibada isiweze kufanyika vizuri. Ndio maana Ibrahimu akawaacha wale vijana pale chini. Ukiangalia mstari wa 5, akawaambia nyinyi bakini pale na punda, nami na kafara yangu tutapanda katika mlima na tutakutana na Mwenyezi Mungu katika ule mlima. Sijui ni kafara gani, sijui ni sadaka gani unaweza kuwa nayo, ama ni jambo gani ambalo ungetaka kumfanyia Mungu, lakini nataka nikwambie kuna wakati ambapo Mungu anakuhitaji wewe na sadaka yako, wakati ambapo hakuhitaji wewe na familia yako, ama wewe na kabila lako, ama wewe na nchi yako. Wakati mwingine pia Mungu anakuita wewe peke yako, hakuiti wewe na kanisa lako. Wakati mwingine unakutana na Mungu wewe binafsi. Basi sikiza mpenzi mtazamaji, Biblia inaendelea kutuambia wakati ambapo Ibrahimu aliweza kuamuru wale vijana wabaki pale pamoja na wale punda, Ibrahimu akaweza kusonga mbele akiwa na kafara yake ambayo ni Isaka. Hebu sikiliza mstari wa 6, inasema hivi: basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Mstari wa 7 inasema, Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo, kuni zipo, Lakini yuko wapi mwanakondoo wa kutoa sadaka ama mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Isaka akauliza swali ambalo ni swali ngumu sana. Sidhani kama wewe ni ungelikuwa baba halafu mtoto wako awe ndiye Isaka, iwe wewe ndiye uliyekuwa umeamrishwa ukamtoe mtoto wako wa kipekee umpendaye kama kafara. Sijui kama mtoto wako angekuuliza swali kama hilo kwamba baba, kuni naziona ndizo hizi, baba ninaona kila kitu kiko hapa, kuni ziko hapa, kiberiti kiko hapa, kisu kiko hapa, kila kitu kiko hapa, lakini baba, iko wapi kafara ama iko wapi kondoo? Mwanakondoo wa kuteketezwa ako wapi? Maana Isaka alijua tamaduni za Wayahudi, ama Isaka alijua imani ya Wayahudi kwamba lazima kungelikuwa na mwanakondoo wakati ambapo Mungu mtu anaenda kutoa ile sadaka. Sadaka lazima ingelikuwa pale, hungeenda na kisu na kuni wakati ambapo hujabeba ile sadaka. Basi akauliza swali la ajabu sana. Wewe kama ungelikuwa baba ama ungelikuwa Ibrahimu, sijui ungefanya nini baada ya swali hili. Sijui kama ungeanza kulia machozi, ungeanza kulia sana ukimuuliza Mungu, mbona sasa umenitia katika majaribu ya aina hii? Mbona Mungu sasa hauweki neno lako? Wewe Mungu unanipea halafu unakujia baadaye. Sasa mbona unataka nipitia mambo kama haya? Hauoni huyu ni mtoto mdogo? Hauoni sina mtoto mwingine? Hauoni kwamba huyu mtoto sasa hata yeye ameanza kuogopa? Basi Mungu, mbona unafanya hivi? Labda ungeanza kumtetesha Mungu. Labda kama ni mimi pia ningeanza kumtetesha Mungu. Lakini nafurahi sana kwa sababu nina mfano wa kipekee hapa ambao ni mfano wa Ibrahimu. Ibrahimu akaulizwa swali ngumu sana. Alipoulizwa swali hilo, hebu sikiza jinsi ambavyo Ibrahimu aliweza kujibu swali hilo. Mstari wa 8, Biblia inasema Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo. Haleluya. Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Kumbuka sasa Ibrahimu na Isaka wanaenda mbele, naye Isaka akawa amebeba zile kuni. Nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, Isaka ni ishara ama alikuwa anaashiria Yesu Kristo. Isaka akabeba zile kuni akienda kutolewa kafara, kama jinsi ambavyo Mungu ama Yesu Kristo aliweza kubeba ule msalaba wake. Basi walipofika pale, mpenzi mtazamaji, tunapomalizia nikwambie, nataka sasa uangalie sehemu ya mwisho, mstari wa 10 kuendelea, inasema walipofika pale, Ibrahimu akatengeneza ile madhabahu, Ibrahimu akaiweka vizuri, halafu akamshika yule mtoto akamwekelea pale. Halafu Biblia inasema kwamba wakati ambapo Ibrahimu alikuwa ameinua mkono juu akiwa ameshika kisu ili aweze kumchinja yule mtoto, basi Ibrahimu akasikia sauti kutoka juu, sauti ya malaika ikisema, Ibrahimu, Ibrahimu, usinyoshe mkono wako, usimdhulumu ama usimdhuru huyo mtoto, maana nimeona kwamba Ibrahimu unanipenda, naona kwamba unashika maagizo yangu. Basi nataka uangalie katika mawazo yako, Ibrahimu akiwa ameinua mikono juu, akiwa tayari kutoa ile kafara. Nataka nikuambie, ishara ya kuinua mkono juu ni ishara ya kwamba mtu amejitoa. Wakati tunaomba, wakati mwingine tunainua mikono juu kuonyesha kwamba tumejitoa kwa Mungu, kuonyesha kwamba tumejitoa na hatuna jambo ambalo tunaweza kujizuilia kwalo, ama kujionyesha kwamba sisi kama wanadamu hatuna nguvu ya kujishikilia, lazima tuinue mikono juu tunapoitisha nguvu kutoka mbinguni. Ibrahimu akainua mkono juu akiwa ameshika kile kisu, alikuwa karibu kumchinja yule mtoto, lakini sauti ikatoka juu mbinguni ikamwambia Ibrahimu, usifanye kazi yoyote tena, huo mkono usiteremke Ibrahimu, maana sasa nimejua kwamba unanipenda, nimejua kwamba unashika maagizo yangu, ninajua kwamba nilipojibu ombi lako huku nisahau mimi Mungu wako. Ninajua kwamba haupendi jibu la ombi lako kuliko Mungu aliyekupea hilo jibu. Yaani kama ingelikuwa ni mimi ambaye labda nimepewa gari na Mungu, sijui kama ningekuwa nimeipenda hiyo gari nikamsahau Mungu aliyenipea. Ama Mungu akanipea familia, nikaipenda hiyo familia nikamsahau Mungu aliyenipea. Ama Mungu akanipea pesa nyingi, nikasahau huyo Mungu aliyonipea hizo pesa, nikaanza kuziabudu zile pesa. Basi Ibrahimu hakufanya hayo makosa. Yeye alipenda Isaka kweli, lakini alimpenda Mungu zaidi ambaye alikuwa amempea Isaka. Lakini mpenzi mtazamaji, nataka nikukumbushe kwamba Ibrahimu alijua kwamba Mungu ana uwezo. Ukisoma Waebrania 11:19 utakuta kwamba mwandishi anasema kwamba Ibrahimu kwa sababu ya imani yake alijua hata kama jambo lolote likifanyika pale, hata kama kwa kweli Mungu atakubali nitoe hii kafara, Mungu ako na nguvu, Mungu anaweza hata kumtoa huyu mtoto kutoka kwa wafu na akamfufue. Waebrania 11:19 inasema kwamba Ibrahimu alijua kwamba Mungu ako na nguvu, kwa hivyo hakuogopa. Alipoambiwa atoe ile kafara, Ibrahimu aliendelea. Kumbuka Ibrahimu alikuwa ameishi katika nchi ambayo ilikuwa na watu ambao hawakuwa wanamjua Mungu. Ibrahimu alijua kwamba kulikuwa na miungu mingine, kulikuwa na miungu mingine katika hiyo nchi, ama nchi ambayo Ibrahimu alikuwa ametoka, nchi ya Uri, hata Kanaani kwenye alikuwa anaelekea. Kulikuwa na watu ambao hawakuwa wanamwabudu Mungu wa kweli, nao walikuwa wakitoa kafara. Kafara zao zilikuwa ni kafara za wanadamu. So Ibrahimu alijua mambo haya, na Ibrahimu alikuwa na mashaka wakati ambapo Mungu Yehova, Mungu wa kweli, anamwambia hata mimi ninataka hiyo kafara. Ibrahimu alikuwa na mashaka. Lakini sasa kitu ambacho kinanichangaza, kama ingelikuwa ni mimi, labda ningeanza kubishana na Mungu, ningeingia katika theology ama masomo ya Biblia yenye ninajua, ningemwambia Mungu, angalia, wewe Mungu Yahwe, wewe huwa huitishi kafara za wanadamu, kafara zako ni za wanakondoo. Kwa hivyo Mungu, labda umekosea, wacha kuniambia maneno hayo. Mimi ningeanza labda kumtetesha Mungu. Sijui wewe ungeanza kufanya nini. Ibrahimu hakuingia katika theolojia, lakini Mungu alimwambia wewe fanya hivi, nitolee kafara, panda na mtoto wako katika mahali ambapo nitakuelekeza. Ibrahimu akafanya hivyo. Wakati ambapo unakutana na Mungu unaweza kuwa na mashaka, lakini mashaka hayo kwa imani Mungu atakuja na atakutolea jibu ya mashaka yako. Kwa hivyo ninakusihi mpenzi mtazamaji, umsikilize sauti ya Bwana wakati ambapo Mungu amekujibu, wakati ambapo umetoa ombi na Mungu amejibu ombi hilo. Swali ni je, utakapopata majibu ya maombi hayo, unapenda majibu hayo kuliko Mungu aliyekupea? Basi Ibrahimu ametufundisha kwamba yeye alizidi kumpenda Mungu ambaye alikuwa ametoa sada, ama Mungu ambaye alikuwa amemtolea, amempa nguvu ya kupata yule mtoto. Ibrahimu hakumsahau Mungu aliyetoa. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, Mungu akubariki sana, Mungu ajibu maombi yako, na utakapopata ombi lako limejibiwa, usije ukasahau Mungu wakati ambapo unaendelea kufurahia jibu hilo la ombi lako. Hebu tuweze kuomba pamoja. Mungu mtakatifu, Mungu wa mbinguni, Mungu ujibuye maombi ya waja wako, tunakushukuru, tunakuinua masaa haya Mungu wa mbinguni, kwa sababu tumeona ya kwamba wewe uliweza kujibu ombi la Ibrahimu, ukampea mwana wa kipekee, mwana yule ambaye ni Isaka. Lakini ukamtembelea wakati mwingine Mungu, ukimjaribu kuona kwamba kama Ibrahimu bado anakupenda. Na Ibrahimu amekuwa mfano kwetu kwamba wakati ambapo utajibu maombi yetu, tusije tukakusahau, bali tukazidi kukupenda. Na jambo lolote utakalotuambia basi tutafanya kwa imani, maana tunajua kwamba wewe una nguvu hata ya kufufua waliokufa na kuwarudishia uhai. Wewe una nguvu hata ya kufufua biashara zetu na kuziweka katika hali nzuri. Wewe una nguvu ya kuturudishia hata kazi zetu ambazo labda zimepotea. Wewe una nguvu ya kurudisha familia zetu ambazo zinaweza kuwa zimesambaratika. Kwa hivyo Mungu, tunaomba uzidi kutukumbusha kwamba wewe ndiye mwenye kupeana, tusije tukasahau wakati ambapo maombi yetu yamejibiwa, tusije tukakusahau. Asante Mungu, naomba utubariki, ubariki mtazamaji katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina.
Ombi langu na tumaini langu ni kukuona wewe Bwana uso kwa uso. Lengo langu na azimio langu mimi ni kukuona niishi nawe milele. Unishike mkono, uniongoze hadi nifike mbinguni, e Baba yangu. Najua safari ni ngumu, lakini ukiwa nami nitashinda hakika. Ukiwa nami Nishike mkono uniongoze hadi nifike mbinguni. E Baba yangu, najua safari ni ngumu, lakini ukiwa nami nitashinda hakika, ukiwa nami. Majaribu ya dunia nayo ni mengi, yananirudisha nyuma mimi. Baba, kila nikipiga hatua mbele katika imani, shetani ataka kunirudisha nyuma. Lakini ukinishika mkono mimi nitashinda, lakini ukinimulikia njia siogopi. Lakini ukinishika mkono mimi nitashinda, lakini ukinimulikia njia siogopi. Nataka nitembee nawe kama wazee wa zamani, nataka uwe nambari moja maishani, maana ninajua maisha bila wewe ni bure, ni bure. Ulimwengu yanapita hayatadumu. Ndiyo maana leo ninakuja kwako Baba yangu, nikikuita Ebeneza, wewe Yesu, usiniache, uniongoze e Baba yangu, unishindie mimi nitafika salama. Ukiwa upande wangu mimi nitafika salama, ukiwa upande wangu lango lile la Yerusalemu itaingia, nami nishinda washindi, niimbe nyimbo za sifa milele, nikikusifu Bwana, niimbe nyimbo za sifa milele, nikikusifu Bwana. E Baba, naomba sikia hili ndilo ombi langu. E Baba, naomba sikia hili ndilo